The Money Team Boss Floyd Mayweather weekend hii amezichapa na Logan Paul kwenye pambano la maonesho. Ilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa halina mshindi na hakukuwa na majudges. NTMZ Sports kabla pambano hili kufanyika walitoa ripoti juu ya mwanamasumbwi huyu kuspend euro 700,000 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1.9 kununua magari 8 mapya ya kifahari kwa ajili ya watu wake wa karibu pamoja na kujizawadia yeye mwenyewe gari aina ya Rolls Royce Ghost White la mwaka huu 2021. Kwenye magari 8 aliyonunulia watu wake wa karibu ni gari moja aina Mercedes S560 la mwaka huu, gari moja aina Maybach Sedan toleo la mwaka huu, gari moja aina Dodge Journey toleo la mwaka huu, magari mengine mawili aina Dodge Chargers toleo la mwaka huu, magari matatu aina Dodge Challenger toleo la mwaka huu pia. Haya ni magari 8 ambayo ameweza kununulia watu wake wa karibu ambao wamekuwa na msaada kwake kwa mambo mbalimbali, ambapo euro 700,000 zimeweza kutumika na kisha akawa amejizawadia Rolls Royce White Ghost toleo la mwaka huu lenye thamani ya dola 390,000 sawa na milioni 700 pesa za Kitanzania. Tobin Auto Group, wauzaji wa magari toka Las Vegas, wameweza kuthibitisha kuwa Mayweather ameweza kununua magari hayo toka kwao. Kampuni hii mpaka sasa imeweza kumuuzia magari 157 mwanamasumbwi huyu ambaye anamiliki, ikiwemo magari 29 za aina mbalimbali za Rolls Royce pamoja na Bugatti Veyron Supercars 4 na magari mengine yenye thamani kubwa. Kitu kingine cha kitofauti toka kwa star huyu ni kuwa magari yake yote yana rangi mbili tu, nyeupe na nyeusi, na ameweza kuyatenga. Magari yenye rangi nyeusi yapo kwenye mjengo wake uliopo LA na magari yenye rangi nyeupe yapo kwenye mjengo wake uliopo Las Vegas. Huyo ni Mayweather. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.